Tumpelekee kiongozi, lakini kwa salamu ifuatayo. Moja, zawadi hii sio ya kwako kwa maana ya ukae nayo kwenye kumbukumbu zako. Wanakuomba sana wafanyie appointment na msajili wa vyama vya siasa. Watu wote waliokuwa wanachama wa CUF 8,000 niliyowataja wataomba uwasindikize wakimpelekea msajili mali zilizokuwa chama cha wananchi CUF, kwa sababu wanaogopa wasije kaifanyia mambo mengine. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni salamu ambazo za kwanza nimeambiwa. Lakini la pili nieleze tu kidogo kwamba hili lililotokea leo limezidi kutengeneza hamasa zaidi. Kuna afande mmoja wakati nazungumza naye pale ukumbini aliniambia, wewe nitakupiga risasi pale ukumbini leo. Kamanda yangu mheshimiwa huyu hapa alikuwepo. Nikamwambia utachelewa, hiyo risasi haipo, mimi si nipo hapa. Kama unaona una uwezo wa kupiga basi nipige sasa, ila nikamhakikishia polisi hamtokuwa na uwezo wa kunipiga kipigo kama ambacho nilikipata kwa wanajeshi kule Mtwara. Nyinyi mtapiga kipigo kidogo tu. Kwa hiyo sina matatizo katika hilo, nishajiandaa nalo. Sasa najua 2020 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu chama hiki kinakwenda kushika serikali. Sina mashaka hata kidogo. Nikuombe jambo hili. Nikuombe jambo hili. Polisi wapo hapo hapo nje, nimewaona sasa hivi kwamba chama kitakapokuwa kimepata nafasi, wapo hapo nje. Chama kitakapokuwa kimepata nafasi 2020 mwezi wa 10, naomba tu mwezi wa 11 2020 na mwezi wa 12 2020, miezi hii miwili tu, naomba unipe waziri ya mambo ya ndani miezi miwili tu, nitajiuzuru baada ya hapo. Na hili niko serious, nahitaji kudili na hawa polisi nikiwa waziri wa mambo ya ndani kabisa kabisa. Yaani baada ya miezi miwili tu nitadili nao, nitawanyoosha, watakaa vizuri, mtapata polisi ambao watakuwa wanafanya kazi ya uwajibikaji kwa jamii. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nikupe zawadi hizi. Kwanza mimi nilipokuwa mkurugenzi nilikuwa nimepewa iko kitambulisho. Kokwe. Hizi mpya kabisa hizi za Bwana Lipumba, hizi fulana zake mpya kabisa, zimpelekee mwenye mpya kabisa.
Yeye ndio waziri.
Na nyingine nikabidhiwe mzee. Hizi kapelo zake hizi. Hizi nguo zake hizi, asije akasema kwamba tumekaa na nguo za watu hatutaki. Hizi hapa kadi za chama na katiba na kanuni. Muhuri wake huu hapa, mpelekee muhuri wake sisi. Asije akatuletea shida. Kadi zake za chama hizi hapa, mpelekeeni. Vitu vyake hivi hapa. Kwa hivyo Mheshimiwa Kiongozi, hii ni sehemu ndogo sana, yani ndogo mno ya vile ambavyo vipo kule kwenye ukumbi. Najua pengine tungepata dakika kubwa kidogo ndio ingeweza kuenea. Kwa hiyo utakapokuwa umepata hiyo appointment, tutachukua ile pamoja na hizi, tutaomba utusindikize kumpelekea msajili mali ya CUF. Sisi hatutaki mali za watu kakae nao sisi.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Kiongozi, nakushukuru sana.
Wapate picha zenu wote. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Asanteni sana. Asanteni sana. Sasa tuendelee na utulivu. Tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu. Wanachama tunaomba utulivu. Sasa umefika wasaa, tunamkaribisha kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe, naye aseme neno na kutupa mwelekeo. Karibu sana kiongozi wetu.
ACT Wazalendo, Maalim Seif kesha sema na kesha toa mwelekeo. Ninachowaomba sekretarieti ya chama, mara baada ya hapa tukutane kwa ajili ya kuweka utaratibu, kwa sababu wanachama maelfu ambao leo tulikuwa tuwapatie kadi, lazima taratibu zao za kuwapatia kadi ziendelee, na tuweke utaratibu, na uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam uko hapa. Wanachama mrudi kwenye matawi yenu, viongozi wafanye utaratibu na ratiba ya kupita, hata kama itawachukua wiki nzima, kupita kwenye matawi yote na kutoa kadi na kuandikisha orodha kwenye matawi, tuweze kuwa na orodha ya wanachama wetu inavyopaswa kuwa. Kwa hiyo naomba viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam na nyinyi, baada ya kikao hiki na baada ya maelekezo kutoka secretariat, muweze kukutana kuweka huo utaratibu wa kupita kila jimbo kuhakikisha kila tawi linaenda kuandikisha wanachama. Tusipoteze muda, kazi hii ianze mara moja kuanzia kesho, tafadhali sana. Maelezo ya namna gani tunakwenda na nasaha Maalim Seif ameshatoa. Sina sababu ya kuongeza lolote, kwa sababu ni maelezo ambayo yanajitosheleza. Na msisahau mfano ambao ameutoa wa mtu atakayewekwa ndani na paka akafunga milango na madirisha, matokeo yake anayajua huyo mtu. Hili mkae nalo. Kama kutakuwa na maelekezo ya ziada ya kuwapatia, tutawapatia. Kwa hiyo ichukueni hotuba ya Maalim Seif, ndio hotuba ambayo mimi pia ningeisema hivyo hivyo, lakini msisahau mfano ambao ameutoa, na wala msibabaike na hawa polisi. Hawa wanatumwa tu. Mmewahi kusikia nchi yoyote ile ikitokea mapinduzi kuna polisi wanahusika? Mmewahi kusikia inspector jenerali wa polisi nchi yoyote ile kwamba yeye ameshika nchi? Mmewahi kusikia? Hawa ni watu wa kutumwa, watu achane nao, wala msibabaike nao. Muhimu tusiingie kwenye mtego wao wa kuonekana sisi ni watu wa fujo. Kwa busara iliyotumika leo tumeukwepa mtego wao. Hilo ndio jambo la msingi kuliko yote, kwa sababu wanatafuta kila sababu kukifuta hiki chama, wanaokoteza kila sababu. Wamezuia mkutano wa leo makusudi, wakiamini sisi viongozi tutalazimisha wanachama waufanye mkutano kwa lazima na wagombane na polisi, vurugu zitokee, wakifute chama kwa sababu ya kuonekana sisi ni chama cha fujo. Tusiwape hiyo sababu, tusiwape hiyo sababu. Kwa hilo ndio jambo la msingi. Na wanachama, viongozi mlioko hapa, rudini kwenye matawi. Mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, ukae na timu yako, muandae utaratibu wa ziara. Mimi nakwenda kukutana pamoja na naibu kiongozi, nakwenda kukutana na secretariat kwa ajili ya maelekezo ya namna gani tunakwenda mbele. Hatupaswi hata kidogo kukata tamaa wala kuvunjwa moyo na juhudi zinazofanywa na dola. Mimi naamini tunakomazwa. Mimi naamini Tutashinda tu. Na mimi naamini maneno ambayo Maalim Seif amesema, hakuna duniani sehemu ambayo dola ikawashinda wananchi wakiamua. Hakuna. Kwa nawashukuruni sana, asanteni sana. Mungu awajalie na watakia kila laheri. Sisi tunaendelea na kazi na tutaendelea na ratiba zingine za kichama kama ilivyo kawaida. Asante sana Maalim Seif. Asanteni sana.
Asante. Ratiba yetu inaishia hapo. Pisha viongozi.
Hii tutapeleka kwa msajili, na yeyote mwenye chochote cha chama ambacho alikuwepo akilete, tutampelekea msajili. Msajili aandae tu store ya kutosha ya kupokea vitu hivi, tutampelekea. Asante sana.
Sasa nyinyi mna kikao. Nyinyi mna kikao.
Wewe uende ukapumzike.
Mimi nakwenda tunaona saa 9.
Wewe uende ukapumzike. Saa 9 Chadema. Lakini tutachukua na tuende pamoja.
Mimi ndio pale Magomeni.
Tutakupitia Magomeni. Sawa. Asanteni. Poleni bwana. Asanteni.
Haya, naomba nani? Kusanye. Rudisha kwenye box lako. Kusanyeni pamoja.